Karibu katika simulizi za makala. Mimi naitwa Suleiman Dilunga kutoka Dilunga TV, na huu ni ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo katika makala nimekuletea simulizi nzuri ya sababu za nyoka kujivua magamba. Kitendo cha nyoka kujivua magamba kitaalam kinaitwa sloughing. Zipo sababu kuu mbili zinazosababisha nyoka kujivua magamba. Sababu ya kwanza ni kuruhusu ukuaji wa mwili wake. Basi lazima atoe ngozi yake ya zamani ili kuingia kwa ngozi mpya na kuruhusu ukuaji wake. Sababu ya pili, hii hufanywa na nyoka majike tu. Nyoka majike wanapokuwa kwenye estrus, yani wanapokuwa tayari kuzaliana, basi ili jike ampe taarifa dume kuwa yupo tayari kwa kukutana naye, basi hujivua magamba ili kuruhusu kuachiwa kwa harufu fulani ya wali. Ndiyo maana kuna sehemu ukipita, hususan vichakani, unaweza kuipata harufu hii ya wali. Hapo sasa utasikia wabongo wakisema majini wanapika wali. Kumbe nyoka hujivua magamba ili kumvutia mpenzi wake. Basi utakapoisikia harufu hii unatakiwa ukae mbali na eneo hilo, maana nyoka yupo katika harakati za kumvutia mpenzi wake. Basi tambua ya kuwa hiyo harufu hutolewa na nyoka jike kuashiria yupo tayari kukutana na nyoka dume kwa ajili ya kujamiiana. Huu ndio mwisho wa simulizi hii ya makala ya sababu ya nyoka kujivua magamba. Mimi naitwa Suleiman Dilunga kutoka Dilunga TV. Ukipenda unaweza kuniita International Presenter from Tanzania au Mr. Storyteller. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata yale yote ninayokusogezea. Asante sana kwa time yako, asante kwa kuchagua Dilunga TV, na pia asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga kuwa miongoni mwa wanaokuburudisha. Mimi ni tabibu wa sauti, nitaitumia sauti yangu kukuburudisha. Keep watching.